Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe tena kwenye makala ya Dunia Wikendi hii, tukiwa na matumaini kwamba wikendi yako ni nzuri kabisa.
Bila shaka na ni papa hapa ambapo unapokea taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Na kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na shirika la WHO ambalo limethibitisha kwamba ugonjwa wa malaria umeangamizwa kikamilifu nchini Misri.
Kadhalika mashambulizi ya Israel katika ama katikati na kaskazini mwa Gaza yasababisha maafa na uharibifu mkubwa.
Kando na hayo mtazamaji, Sudan na Sudan Kusini zashauriana kuhusu kurejelewa kwa usafirishaji mafuta.
Bila shaka ndizo baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia, japo kiduchu, tuandamane sako kwa bako hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii.
Tunaanzia barani humo. Misri ilipokea cheti cha kuangamiza kikamilifu ugonjwa wa malaria baada ya kutambuliwa rasmi na shirika la afya duniani WHO kwa hali ya nchi hiyo ya kutonakili kisa chochote cha ugonjwa wa malaria kwenye kongamano la kimataifa la mwaka huu kuhusu idadi ya watu, afya na ustawi wa binadamu lililoandaliwa katika jiji kuu jipya la kiutawala mashariki mwa Cairo.
Kwenye hotuba kupitia kanda ya video wakati wa kongamano hilo, mkurugenzi mkuu wa shirika la WHO Tedros Adhanom aliipongeza Misri kwa kuafikia ufanisi huo unaowakilisha hatua nyingine kubwa baada ya nchi hiyo kuangamiza ugonjwa wa hepatitis C. Malaria ni ugonjwa unaosababishwa na kiini kinachoenezwa kupitia mng'ato wa mbu na hudhihirisha dalili kama vile homa na kutetemeka miongoni mwa waathiriwa. Visa vya ugonjwa wa malaria vimeripotiwa nchini Misri tangu mwaka 4000 kabla ya Kristo, huku ushahidi wa jini ukipatikana huko Tutankhamun na miili mingine iliyotiwa mwamini kwa mujibu wa shirika la WHO.
Na pamoja na taarifa hiyo, yamkini watu 18 waliuawa kwenye mashambulizi ya Israel kaskazini kwa ukanda wa Gaza, huku Israel ikiendelea operesheni ya kijeshi katika eneo hilo kwa mujibu wa duru za Kipalestina.
يلا دقيقة. حاضر يا حاج، والله خليك تحكي اللي بدك اياه.
Madaktari wa Kipalestina waliliarifu shirika la Xinhua kwamba Wapalestina watatu waliuawa huku wengine kadha wakijeruhiwa baada ya ndege ya kivita ya Israel kushambulia makao ya watu waliopoteza makazi huko Beit Hanun kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Duru za kimatibabu ziliarifu kwamba watu 15 zaidi waliuawa kwenye mashambulizi mawili ya mabomu yaliyotekelezwa na Israel katika eneo la Beit Lahia. Duru za kiusalama na wale walioshuhudia tukio hilo waliripoti kuwa jeshi la Israel liliharibu nyumba kadha huko Beit Lahia huku likiendelea kushambulia mamia ya familia za Kipalestina huko Jabalia na Beit Lahia na kushambulia Beit Lahia kwa makombora na ndege. Tangu mapema mwezi huu, jeshi la Israel limekuwa likitekeleza operesheni za kijeshi za nchi kavu kwenye kambi ya wakimbizi ya Jabalia na kusababisha vifo vya mamia ya watu kwa mujibu wa takwimu rasmi za Kipalestina. Afisi ya mawasiliano ya serikali inayosimamiwa na kundi la Hamas huko Gaza ilisema kuwa jeshi la Israel limezuia uwasilishaji wa zaidi ya malori robo milioni ya misaada tangu mapigano hayo yalipoanza. Afisi hiyo ilitaja tendo hilo kuwa uhalifu dhidi ya binadamu, ikisema kuwa jeshi la Israel linaimarisha mashambulizi yake kwenye maeneo yote katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, ndege ya kivita ya Israel ilishambulia shule ya Asma iliyowahifadhi watu waliopoteza makazi kwenye kambi ya Al-Shati kaskazini mwa Gaza na kuwaua Palestina 7 na kuwajeruhi wengine kadha, kwa mujibu wa duru za Kipalestina na kimatibabu kwa shirika la Xinhua. Jeshi la Israel lilikatiza mawasiliano na huduma za mtandao kwenye kambi ya Jabalia. Na maafisa wa hospitali ya Indonesia mjini Beit Lahia waliliarifu shirika la Xinhua kwa njia ya simu kwamba jeshi la Israel lilitekeleza mashambulizi makali hospitalini humo na kukatiza nguvu za umeme. Idadi ya Wapalestina waliouawa kwenye mashambulizi yanayoendelea Israel huko Gaza imefikia 42,603 kwa mujibu wa maafisa wa afya huko Gaza.
Kwingineko, Misri ilishtumu mashambulizi ya mabomu ya Israel katika eneo moja la makazi kaskazini mwa Gaza yaliyosababisha mauaji na majeruhi kwa zaidi ya Wapalestina 100. Wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ya Misri ilikariri haja ya kukomesha mateso kwa wakazi wa Gaza na kuizuia Israel kuwashambulia raia na kukiuka sheria ya kimataifa. Israel imekuwa ikitekeleza operesheni kali dhidi ya Hamas huko Gaza kufuatia shambulizi la Hamas kwenye mpaka wa kusini mwa Israel tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo yamkini watu 1200 waliuawa huku wengine 250 wakishikwa mateka.
Tukisonga mbele, yamkini watu 16 waliuawa huku wengine 26 wakijeruhiwa kufuatia mashambulizi ya angani yaliyotekelezwa na Israel kusini mwa Lebanon, kwa mujibu wa duru za ulinzi wa raia nchini Lebanon. Tazama.
Duru hizo ambazo hazikutaka kutambulishwa zilisema maafa hayo yalijiri kufuatia mashambulizi ya Israeli kwenye maeneo ya kusini mwa Lebanon, ukiwemo mto Zahrani, Zirfa, Kabrika, Bablien, Kafardwani, Bojrahal na manisipaa ya Dierkwan. Walinzi wa raia na shirika la Msalaba Mwekundu nchini Lebanon walipeleka mili ya waathiriwa na majeruhi kwenye hospitali huko Sidon, Taya na Nabatie kusini mwa Lebanon, huku makundi ya waokoaji wakijitahidi kuondoa vifusi ili kuwatafuta watu waliotoweka. Makabiliano makali yalitokea baina ya wapiganaji wa kundi la Hezbollah na vikosi vya Israeli vilivyoingia kwenye miji kadhaa ya mpakani kusini mwa Lebanon, kwa mujibu wa duru za kundi la Hezbollah na za kiusalama nchini Lebanon. Tangu tarehe 23 mwezi Septemba, jeshi la Israeli limekuwa likitekeleza mashambulizi makali ya angani nchini Lebanon kufuatia kuongezeka kwa taharuki baina yake na kundi la Hezbollah. Kadhalika lilisema litatekeleza operesheni kwenye nchi kavu dhidi ya vituo vya kundi la Hezbollah karibu na mpaka wa Lebanon. Tangu tarehe 8 mwezi huu, kundi la Hezbollah na jeshi la Israeli zimekuwa zikikabiliana kwenye mpaka baina ya Lebanon na Israeli, huku kukiwa na hofu kwamba huenda mzozo huo ukakithiri, huku vita baina ya kundi la Hamas na Israeli ukiendelea kwenye ukanda wa Gaza. Naye waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni alizuru Lebanon kuwasilisha ujumbe wa kuwaunga mkono raia wa Lebanon wanaoathirika kutokana na mzozo baina ya Hezbollah na Israeli. Kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari baada ya kukutana na waziri mkuu wa muda wa Lebanon Najib Mikati, Meloni alisema kuwa ziara yake nchini Lebanon inanuiwa kudhihirisha umoja na raia wanaoteseka kutokana na madhara ya mzozo huo. Naye Mikati alihimiza Israeli ijitolee kuafikia mkataba wa kukomesha vita, iheshimu sheria za kimataifa, itekeleze rasimu nambari 1701 ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kukoma kukiuka uhuru wa Lebanon. Alisema kuwa serikali yake iko tayari kuwapeleka wanajeshi zaidi kusini mwa nchi hiyo kutekeleza majukumu yake kwa ushirikiano wa vikosi vya uhifadhi amani vya ujumbe wa UNIFIL. Na jeshi la Israeli lilisema kuwa liliharibu takribani asilimia 70 ya makombora ya Hezbollah, kusambaratisha mtandao wake wa kifedha na kumuua afisa mmoja mkuu wa Hezbollah nchini Syria aliyesimamia shughuli za uhamishaji pesa za kundi hilo. Israeli ilidai kuwa chini ya hospitali ya Al-Saleh viungani mwa jiji kuu Beirut, kundi la Hezbollah lilikuwa limejenga ghala la chini ya ardhi na kuhifadhi pesa na dhahabu, madai ambayo hospitali hiyo iliyakanusha. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Rais Bashar al-Assad wa Syria alishauriana na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Jordan Ayman Safadi aliyezuru nchi hiyo jijini Damascus, ambapo walijadili masuala mbalimbali huku wakiangazia zaidi kuwafanikisha wakimbizi wa Syria kurejea nchini mwao.
Assad alikariri kwamba kurejea salama kwa wakimbizi wa Syria limesalia kuwa suala muhimu kwa serikali ya Syria, akisema kuwa ufanisi mkubwa umeafikiwa katika kubuni mazingira yafaayo ya kisheria na kanuni kufanikisha kurejesha kwao. Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR lilisema kuwa Jordan ni mojawapo wa nchi zilizoathirika zaidi kutokana na mzozo nchini Syria, ambapo inahifadhi idadi ya pili kubwa zaidi ya wakimbizi duniani. Wakimbizi 730,000 wamesajiliwa na shirika la UNHCR, wengi wao wakiwa kutoka Syria. Safadi kwa upande wake alikariri azma ya Jordan ya kuunga mkono kurejea kwa wakimbizi wa Syria, akisisitiza kwamba nchi hiyo inajitahidi kusaidia katika juhudi hizo. Kadhalika alisema Jordan inaunga mkono uthabiti na ufufuzi nchini Syria, akisema ni kwa manufaa ya kanda hiyo kwa jumla. Safadi pia alishauriana na mwenzake wa Syria Bassam Sabag kuhusu kusuluhisha mzozo nchini Syria, kushughulikia hali ya wakimbizi na kukabiliana na ulanguzi wa mihadarati. Ziara ya Safadi nchini Syria ilijiri wakati ambapo hali ni tete katika kanda hiyo, vikiwemo vita vya Israel vinavyoendelea huko Gaza na mashambulizi ya Israel yanaongezeka nchini Lebanon na pia taharuki baina ya Israel na Iran.
Tuelekee nchini Tunisia. Rais wa Tunisia aliyechaguliwa tena Kais Saied aliapishwa kwenye makao makuu ya bunge la nchi hiyo katika jiji kuu Tunis.
Kikao hicho cha bunge kilichopeperushwa moja kwa moja kwenye kituo cha runinga cha kiserikali cha Watanya 1 kilihudhuriwa na wabunge na maafisa wakuu serikalini. Kwenye hotuba yake, Saied aliahidi kulinda uhuru na uadilifu wa nchi hiyo, kuheshimu katiba na sheria zake na kulinda maazimio yake. Alikariri kwamba kukabiliana na ugaidi na kupambana na ufisadi ni changamoto kubwa ambazo ni sharti zishughulikiwe. Vilevile Saied alipinga aina yoyote ya mwingiliano wa kigeni katika masuala ya kitaifa ya nchi hiyo. Kulingana na kifungu nambari 92 cha katiba ya nchi hiyo, rais aliyechaguliwa huapishwa kwa kipindi cha miaka 5 kabla ya kuanza kuhudumu. Itakumbukwa kwamba Saied alichaguliwa tena kwa kipindi cha pili baada ya kushinda asilimia 90.69 ya kura kwenye uchaguzi wa urais uliofanyika tarehe 6 mwezi huu. Tunisia huandaa uchaguzi wa urais kila baada ya miaka 5, ambapo Saied mwenye umri wa miaka 66 amekuwa wadhifani tangu alipochaguliwa mwaka 2019. Nikiripotia Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Sudan na Sudan Kusini zilikariri haja ya kushughulikia vikwazo vinavyozuia kurejelewa kwa uuzaji mafuta kutoka Sudan Kusini kupitia nchini Sudan.
Haya yalijiri baada ya mwenyekiti wa Baraza Kuu la Mpito nchini Sudan aliye pia kamanda mkuu wa jeshi la Sudan Abdel Fattah al-Burhan kukutana mshauri wa rais wa Sudan Kusini kuhusu usalama wa kitaifa Tuk Gatluak huko Port Sudan, ambalo ni jiji kuu la jimbo la Red Sea mashariki mwa Sudan. Gatluak alisema kuwa aliwasilisha ujumbe wa Rais Salva Kiir Mayardit wa Sudan Kusini, naye Al-Burhan akikariri kwamba uuzaji mafuta kutoka Sudan Kusini ni suala linalopewa umuhimu na Sudan na kutangaza kwamba mabomba ya uuzaji mafuta kutoka Al Jabalian kupitia nchini Sudan hadi kwenye bandari ya Basheya yako tayari kurejelea uuzaji mafuta. Gatluak alisema kuwa mkutano baina ya Wizara ya Kawi na Mafuta za nchi hizo mbili utaandaliwa, huku akisema kuwa mafuta ni muhimu kwa raia wa nchi hizo mbili. Mnamo mwezi Machi, serikali ya Sudan ilitangaza kusitishwa kwa uuzaji mafuta kutoka Sudan Kusini kupitia maeneo ya Sudan kutokana na hitilafu kwenye mabomba ya usafirishaji. Kulingana na maafisa wa Sudan, hitilafu hiyo ilitokana kufungika kwa bomba la chini ya ardhi lililo kwenye eneo la kaskazini mwa jimbo la White Nile nchini Sudan, eneo linalodhibitiwa na kundi la waasi la Rapid Support Forces RSF. Mkutano huo ulifuatia mwingine ulioandaliwa mapema mwezi Juni. Uuzaji mafuta ndio kiini kikuu cha mapato ya kitaifa nchini Sudan Kusini, ambapo nchi hiyo hutegemea Sudan jirani yake upande wa kaskazini kusafirisha mafuta kwenye masoko ya kimataifa. Sudan imekumbwa na mzozo mkali baina ya jeshi la nchi hiyo na kundi la RSF tangu katikati ya mwezi Aprili mwaka uliopita. Kulingana na ripoti iliyotolewa kuhusu mizozo tarehe 14 mwezi huu, mzozo huo umesababisha vifo vya zaidi ya watu 24,850.
Wakazi wa kusini mwa jiji kuu la Sudan, Khartoum, wanaathirika kutokana na kudorora kwa huduma za afya na ukosefu wa dawa muhimu, huku magonjwa yakiendelea kuenea ambapo vita vya wenyewe kwa wenyewe vimeendelea kwa muda mrefu.
Utovu wa usalama na ghasia za mara kwa mara kwenye kanda hiyo zimesababisha kufungwa kwa vituo vya kimatibabu na hivyo kutatiza upatikanaji wa huduma za afya. Mnamo tarehe 5 mwezi huu, shirika lisilo la kiserikali la madaktari wasio na mipaka lilisema kuwa lililazimika kusitisha shughuli zake kwenye kliniki ya Al-Shahid Wadalela kusini mwa Khartoum. Kwenye taarifa, shirika hilo lilisema kuwa liliafikia uamuzi huo baada ya visa vitatu vya wizi wa kimabavu kutekelezwa katika muda wa mwezi mmoja, hali iliyohatarisha maisha ya wahudumu na wagonjwa. Idara ya kushughulikia matatizo ya wanawake katika hospitali ya Bashair, mojawapo wa hospitali mbili kuu kusini mwa Khartoum, ilisitisha huduma zake kutokana na uhaba wa damu kwenye hifadhi yake ya damu. Kwenye taarifa, hospitali ilitoa wito kwa wananchi kutoa damu, ikisema kuwa chumba cha dharura huenda kikafungwa kutokana na ukosefu wa damu. Mzozo unaendelea baina ya jeshi la Sudan na kundi la waasi la Rapid Support Forces ulioanza mwezi Aprili mwaka uliopita pia umevuruga huduma za afya kwenye maeneo mengine yakiwemo Darfur, Kordofan Magharibi, Gazira na Sinar. Mzozo huo wa afya unazoroteshwa zaidi na michamko ya magonjwa kama vile kipindupindu, malaria, ukambi na homa ya dengu. Wizara ya afya nchini Sudan kufikia sasa imeripoti zaidi ya visa 25,000 vya maambukizi ya kipindupindu na zaidi ya vifo 700 vinavyohusiana nao pamoja na zaidi ya visa 2500 vya homa ya dengu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Taarifa hiyo, mtazamaji, inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala haya ya Dunia Wiki Hii.
Usiende mbali mtazamaji, manake Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Tukirejea bado tunazo taarifa lukuki kutoka mataifa mbalimbali ya ulimwengu. Hii ni KBC Channel 1.
Na makala hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu tena.
Kongamano la kimataifa la China na bara Afrika kuhusu aina ya mpunga iliyoimarishwa barani Afrika iliandaliwa kwenye makao makuu ya Muungano wa Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia, kwa miito ya kuimarisha upanzi wa mpunga kote barani Afrika.
Kongamano hilo lilijadili jinsi ukuzaji mpunga ulioboreshwa unaweza kuimarisha uwepo wa chakula barani Afrika kwa kuimarisha mbinu bunifu za kilimo na kutumia fursa ya ushirikiano baina ya China na Afrika katika sekta ya kilimo. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Josefa Leonel Sako ambaye ni kamishna wa Muungano wa Afrika kuhusu kilimo, ustawi na maeneo ya mashinani, uchumi wa rasilimali za majini na mazingira endelevu, alisema kuwa bara hili linajitegemea kwa uzalishaji mpunga na kutegemea uagizaji wa takriban asilimia 64 ili kutimiza mahitaji yake ya zao hilo. Alisema kuwa kongamano hilo ni dhihirisho la uwezo wa ushirikiano na kwamba linawezesha kuchunguza upanzi wa mpunga ulioimarishwa kote barani Afrika kwa kutumia ujuzi wa China katika utafiti wa kilimo na bayoanuai barani Afrika. Akihutubu kwenye kongamano hilo lililowaleta pamoja wanasayansi na wataalamu wakuu wa kilimo wa Kichina na bara Afrika, Hu Changchun ambaye ni mkuu wa ujumbe wa China katika Muungano wa Afrika alisema kuwa China imekuwa ikigawana ujuzi na teknolojia kulisaidia bara hili kuhakikisha kuwepo kwa chakula cha kutosha kupitia ustawi wa kilimo. Alisema kuwa China imejenga vituo 24 vya maonyesho ya teknolojia ya kilimo na maeneo matano ya maonyesho barani Afrika na kutangaza zaidi ya aina 300 za teknolojia kama vile mpunga wa hali ya juu, mahindi yaliyoboreshwa na uzalishaji haraka wa muhogo, hali Inayoimarisha uzalishaji wa kilimo na uwezo wa uuzaji barani Afrika. Teknolojia ya ukuzaji mpunga ulioimarishwa ulibuniwa na wataalamu wa kilimo wa Kichina na kuchaguliwa kama teknolojia ya kimataifa ya ubunifu wa kilimo mwaka 2018 na shirika la Umoja la Mataifa la chakula cha kilimo duniani.
Tuelekee nchini Uturuki. Nchi hiyo inanuia kuimarisha kawi yake safi katika kuzalisha ama uzalishaji umeme kwa asilimia 47.8 kufikia mwaka ujao, kulingana na ripoti ya shirika la habari la Anadolu lililonukuu pendekezo la bajeti ya mwaka 2025 ya Wizara ya Kawi na Mali Asili.
Pendekezo hilo linabainisha mipango ya kuimarisha mchango wa viwanda vya uzalishaji kawi itokanayo na jua, vile vya uzalishaji kawi kutokana na upepo, vile vya uzalishaji kawi kutokana na mvuke wa ardhini na vile vya uzalishaji kawi kutokana na maji. Kulingana na takwimu kutoka kwa shirika la usambazaji umeme nchini humo, Uturuki kwa sasa inazalisha megawati 32,195 za kawi kutokana na maji, megawati 12,369 kutokana na upepo, megawati 18,756 za kawi ya jua na megawati 1691 za kawi itokanayo na mvuke wa ardhini. Kufikia mwaka ujao, nchi hiyo inanuia kuimarisha uwezo huo kufikia megawati 32,395 za kawi itokanayo na maji, megawati 14,800 kutokana na upepo, megawati 22,600 kutokana na jua na megawati 4487 kutokana na kawi ya mvuke wa ardhini. Kiwango cha kawi safi katika uzalishaji umeme ambacho kilikuwa asilimia 42.7 mwaka uliopita kinatarajiwa kufikia asilimia 45 kufikia mwisho wa mwaka huu na asilimia 47.8 mwaka ujao, kwa mujibu wa shirika la Anadolu. Nchi hiyo pia inanuia kuimarisha rasilimali za kitaifa katika uzalishaji umeme na kupunguza kiwango cha uzalishaji umeme kutokana na gesi asilia kufikia mwaka ujao. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Na huko nchini Rwanda, serikali ya nchi hiyo imetangaza hatua kadhaa za kukubaliana ama kukabiliana na ueneaji wa magonjwa ya virusi vya Marburg baada ya nchi hiyo kutangaza tamko la ugonjwa huo mwishoni mwa mwezi uliopita.
Hatua hizo zinajumuisha kudhibiti mikusanyiko ya watu kwenye hafla za mazishi ya wale walioaga dunia kutokana na ugonjwa huo, kusitisha ziara kwenye shule za bweni na kudhibiti idadi ya watunzi wa wagonjwa waliolazwa hospitalini. Serikali pia ilianzisha mbinu za uchunguzi kuwatambua wale wote waliotangamana wagonjwa wa virusi hivyo na kutekeleza mifumo ya kielektroniki ili kuhakikisha kwamba wale waliotangamana wagonjwa wanatengwa ili wasitembee au kusafiri bila kugunduliwa. Wananchi walielezea wasiwasi wao kuhusiana na kuenea kwa ugonjwa huo, huku wakijitahidi kutekeleza hatua za tahadhari zikiwemo kunawa mikono, kutokaribiana, kutosalimiana kwa mikono na kutumia huduma za pesa za simu. Wizara ya Afya iliwahimiza wananchi kujiepusha kutangamana kwa karibu na watu waliodhihirisha dalili za ugonjwa huo zikiwemo homa, maumivu makali ya kichwa, maumivu ya misuli, kutapika na kuendesha.
Na China imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali kote duniani ikiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, muundo msingi, biashara ambao hunufaisha pande zote husika. Jione.
China imesifiwa kwa kuimarisha mfumo wa ushirikiano wa mataifa ya kundi la BRICS kwa mujibu wa afisa mmoja nchini Misri. Na jiji la kisiasa na kitamaduni la Beijing nchini China ni mojawapo wa jiji la kisasa na lenye teknolojia ya hali ya juu zaidi nchini humo. Na China na Zambia zimeratibu mfumo wa kutekeleza mikataba iliyoafikiwa kwenye kongamano la mwaka huu la ushirikiano baina ya China na bara Afrika kwa mujibu wa viongozi wa nchi hizo. Na makamu wa rais wa Uganda Jessica Alupo alisema kuwa uamuzi wa China wa kushirikiana na bara Afrika katika kuimarisha mbinu za ustawi zinazohifadhi mazingira kuambatana na malengo ya maendeleo nchini Uganda ni nguzo kuu ya maendeleo endelevu nchini humo. Hayo yalisemwa wakati wa kuzinduliwa kwa ripoti ya mwaka wa 2023-24 ya kiuchumi kijamii na uongozi iliyotolewa na kampuni ya mawasiliano na ujenzi wa China nchini Uganda. Na shirika la ujenzi wa reli la China na maafisa wa Malawi walitangaza kuanzishwa kwa ujenzi wa barabara kutoka Neno kuelekea Ligowe katika kijiji cha Ligowe huko Neno nchini Malawi. Wilaya ya Neno iliyo kwenye mpaka na Msumbiji kusini mwa Malawi inafahamika kutokana na mandhari yake ya milima na barabara duni ambazo hazipitiki wakati wa mvua. Na kampuni za utengenezaji magari za Kichina na Ujerumani ziliandaa kongamano kuhusu utengenezaji magari kutafuta mbinu za kuimarisha ushirikiano ili kuhakikisha endelevu wa sekta hiyo duniani. Na filamu za Kichina zilizinduliwa nchini Serbia katika juhudi za kuimarisha ushirikiano wa kitamaduni baina ya nchi hizo mbili. Kao Shumin, ambaye ni mkurugenzi wa usimamizi wa redio na runinga nchini China, balozi wa China nchini Serbia Ling Ming, naibu spika wa bunge la Serbia Marina Ragus na Milos Garik, ambaye ni waziri wa habari na mawasiliano wa Serbia, waliwakaribisha maafisa, wasomi na wapenzi wa filamu kwenye hafla hiyo. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada ila kulikunja jamvi hili la Dunia Wiki Hii, tukiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na taarifa tulizokuandalia.
Bila shaka shukrani sana kwa watazamaji wako, asante sana pia kwa muda wako. Kwa niaba ya wote, shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.
Hadi wiki ijayo majaliwa, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Kwa heri.